Unaweza kuwa unasema ya kwamba sijaitimiza mambo fulani, sijaifikia hali fulani, lakini kumbuka ya kwamba kuna wengine hawakupata hii nafasi ya kuweza kuwa na kipindi cha kushukuru hivi. Ni kwa sababu hawamjui Mungu, hata hawajui kwamba Mungu huwasaidia. Na wengine pia walioanza mwaka vema waliangamia katikati ya masiku. Wengine waliweza kudhoofika, hawawezi toka kwa vitanda, sio kwa sababu ya kuwa sisi tuko bora ama hatungalipatwa na yale yaliyopata watu wengi, lakini ni kwa sababu ya upendo na rehema za Mungu juu ya maisha yetu tumehifadhiwa salama. Baba aliye mbinguni, tunapoinua vinywa vyetu kumwambia asante, naye akapokee sifa zetu, akapokee utukufu wetu, akapokee shukrani zetu. Maana kama sio yeye aliyekuwa upande wetu, hata katika dakika moja kuna uwezekano wa kutokea matokeo mengi. Praise the Lord.
Amen.
Ndio nikushangashe, kuna watu ambao hata saa hii anaendelea kutupa miguu, anakata roho. Saa hii alikuwa anangojea mwaka mpya, lakini saa hii anakufa saa hii. Na kuna mwingine atakufa saa 5, saa 4, kuna mwingine atakufa, na kuna mwingine atakufa saa 6 kabla hata hajaona mwaka mpya. Lakini sio kwa sababu hawana afya, hata wengine watapata tu ajali waangamie. Wengine watakufa katika hali ya tu kukua tu wazima tu, ana afendi na anakufa.
Mshtuko wa moyo.
Lakini nataka kukuambia kwamba we believe in God even to see the remaining hours. To see a new year 2025, we believe in God. We trust upon God. We hope in God. The Lord who has kept us from the beginning of this year, the same Lord will help us to see the next year.